Bado second window, third window na kama kuna fourth.
Nikasema fresh, nikamwambia mwalimu nitapambana nayo. Ah, you choose the hard way. Yes, I choose the hard way. So what? Good morning, guys. How are you guys? I hope mko good, mko great na mnaendelea vizuri, salama kabisa. Don't mind my look. In case you are wondering, ninapika jikoni, kuna futari ya miogo, lakini pia nachemsha na maji kwa ajili ya kuoga. That's why mnasikia never mind about that. So I'm going to take my shower now. See you guys. Haya, hiyo ndo chai yangu, na nyinyi sijui mnaekaga nini, ila kwa mimi naekaga kahawa hiyo hapo, nawekaga kidogo kwenye maziwa, napendaga maziwa meusi. Then I'm going for tea masala, then natia na kokoa kidogo kwa ajili ya kuweka ladha, then naweka na black pepper, pilipili manga. Yes.
Of the incident in her memoir, Halle Bailey has revealed that she's been dealing with severe postpartum depression in the months since giving birth, but transitioning into motherhood has been quite a battle for her for more than 30 minutes without having a panic attack. Adding that she couldn't ask for a better person to have a child with. While the pair haven't shared a look at their little boy's face, Bailey's table is also perfect and her health struggles get the better of her as the music icon is staying optimistic and working hard on getting well enough.
Na umeme umekata. So guys, I'm done. I'm done, done. So this is the outfit ambayo nitavaa. I have this top here. See? It's good. Although mimi ni msumbufu sana when it comes to picking the outfit which I'm going to wear on a certain day. So samani mwenye nyumba yangu anatengeneza tengeneza huko, there's a little bit of much of noise. Kwa hiyo kutokana na kwamba waga na inanichukuaga muda mrefu sana kufanya uchaguzi wa nguo ya kuvaa hiyo siku, ikitokea siku hiyo nimepata huo ugumu na kuaga nafanya kama hivi leo. So top ni hii hapo ambayo nimechagua kuivaa na it's done, period. Sichagui nyingine. Lakini for trousers I have this skin jeans here. See? I have this skin jeans and I have this one boyfriend jeans and this boyfriend jeans. Bado sijajua nivae ipi kati ya this one boyfriend jeans au this skin jeans. So nitavaa then nitajiangalia how do I look, then nita decide nitoke na nguo gani. So let's get our makeup done. So for the makeup, I'm going to do just a simple makeup today. I don't need too much of a makeup on my face. Actually, pia mimi sio fan wa makeup sana. Inategemeana tu na siku nimeamua kutoka vipi. So nitaanza na hii primer. This on my face. Nichukue kioo. And wanja Nyusi zangu na nikiwa sijatinda nyusi waga najikuta napata tabu kidogo, so tachora wanja. Then nitasawazisha na hii. And conceal. Nijua nitawahi kumaliza, lakini saa hizi as I'm talking to you right now, muda ni umeenda saa 4. Mi napenda kuweka concealer chini tu, then inabaki kwenye brush ya kusafishia, napitisha kwa juu. And I kinda mess up here a little bit. Tasafisha tu just to clear the area. Can anyone tell me why when you do your eyebrows they never get to be the same? Why? Why? This is why I don't like doing makeup. Cause okay, then I'm gonna go ahead with applying this foundation. It's a green tea foundation namba 2. Oh, I thought namba ingekuwa huku, kumbe iko hapa. Hii ndio. Focus, focus, come on. I'm gonna go ahead applying my foundation. I don't know kwa nini nikiminya haitoki, so huwaga nafanyaga hivi. Watoto wanaongea dirishani kwangu eti Wakorintho wakikuiba, Wakorintho wakikuiba, Wakorintho wakikuiba, wanamaanisha nini? Eti mwanangu, Wakorintho wakikuiba. Then I'm blending. Naipenda hii foundation kwa sababu it's actually my color. Inaendana kabisa na ngozi yangu, like you can tell nikifanya tu hapa unaona na potea. So it's kinda good foundation for me. Na sponge inabidi niitafutie muda niioshe. Nishakuwa kama actually sina sehemu yoyote ninayoenda guys ya muhimu sana ya mimi kuapply. I just feel like I wanna look pretty today. Nataka nionekane mrembo leo. Lakini ratiba yangu ya leo ni I'm kinda excited to tell you guys because leo naenda kubind research yangu. Like supervisor yangu ameshaipitisha research yangu, so na ameniambia kabisa ilianza toka mwezi wa ngapi? 3. Yes, watatu nilikusanya proposal, my research proposal nikaikusanya, ikawa na some sort of correction to be done which I did. Kuna kitu kinawakawaka hapa, nikiacha nikitoa, unaona, nikafanyia marekebisho, then supervisor wangu akaniambia go ahead. So it is what it is. Ili umalize chuo lazima ufanye research.
And I'm so glad I did it myself, although nimepokea, yes, I'm not going to deny kwamba nilipokea msaada huku na kule with my friends ambao wao walikuwa tayari wameshamaliza kusoma na walifanya research. It's good asking for help when you need it. So nilipohitaji msaada niliuliza. Tunajifunza kwa walioweza jamani. So yeah. Nilituma mnamo mwezi wa tano katikati. Mwezi wa tano katikati, then supervisor wangu akairudisha tena kwa ajili ya marekebisho na sehemu ambazo hakunielewa nilikuwa namaanisha nini. Nikafanya marekebisho, then akakaa nayo kuipitia research yote. It's quite huge. Mtakuja kuiona nikienda kuiprint na kubind. Yeah. So I'm gonna go ahead using this color. Maybe no, this one is a bit too dark. Maybe this one. Yes, this one. Mtaiona, nitawaonyesha. Ina page, almost page 101. Unaweza ukajiuliza kweli amefanya mwenyewe? Yes, I did it myself and I'm so proud. I did it. Yeah! Okay. So ndo mahali ambapo naenda leo. I just want to look pretty, na kama muda utaniruhusu then tutaenda wote chuo ajili ya kuikusanya research yetu. And then for the contour, I'm going to use this because I use this. Then for the contour, I'm going to use this. And then tarudia hii kwa hapa chini. Guys, don't be surprised because ndo naanza kujifunza mambo ya makeup, although ninafanyaga fanyaga, lakini sio that kind of makeup. Yani ninafanyaga tu ile kawaida, foundation nini nini hivyo. Lakini nowadays I'm so interested in doing those full makeup things. So guys, I'm ready to go. Are you guys ready? Sorry, umeme ulikatika, so nikashindwa kuendelea kurekodi kwa sababu ndani kwangu ni giza. Umeme ukikatika, my room become dark. Chumba changu kinakuwa na giza sana umeme ukikatika. So let me show you guys the outfit. Suddenly nili decide kuachana na ile boyfriend jeans and wear that skin jeans I was having. I was looking at the dishes. So this is how I look. Ni padogo amnione. Let me adjust. Yeah. This is how I look. Yeah. Still bado sijui nivae nini miguuni. But I'm going. And I'm so happy today. Mwenye nyumba yangu anagonga gonga vibaya mno. I'm so happy today I'm going to print my research. That study was a headache. Yani title yenyewe tu ukiiona, my friend, you're going, and a lot of my friends walikuwa wananiambia utaweza, like NHIF watakupa ushirikiano, like wataku mwenye nyumba.
Title yangu tu ilikuwa ukiisoma ni ngumu, lakini nilitaka kuifanya toka mwanzo and I'm so glad I did it. I did it. So, let's go guys. Are you ready guys? I'm ready. Let's go guys, shall we?
Majibu ya vyuo haijatoka.
Ngoja nikae na Vante.
Kwa mara ya kwanza ambao walikuwa ilishajifungulia mara ya kwanza watu wakaomba vyuo. Bado second window, third window na kama kuna fourth window pia itafunguliwa mwishoni mwezi wa 8.
Say hi Vante.
Swala la kuomba mkopo halima huu umeshapata chuo gani?
Hi. Kwangu upo?
Kiuchumi anaweza kaomba
Hapa palikula panya au? Eh?
Kidole
sasa ndio hiyo.
Nikajua uji ndio mnaomalizia leo. Hey. Nilishangaa.
We, huyo jua nao ubaki. Ujikaa nyama.
Huo ni unafiki sasa.
Ujikaa supu. Watu unatoa jasho. We, ila vile vile mango matari mama. Watoka Pemba, watoka Zanzibar, watoka Tanga wewe. Watoka Tanga huyo. We.
So guys, let us check our research. Okay, good morning guys. It's another day, day two, yeah. Leo ni Alhamis nzuri kabisa yenye furaha. Yeah. You know why I'm happy guys? Because I have finished research yangu na naelekea kukusanya. Subiri niongee huku nikiwa nimezishika. Okay. Here it is. Let us sit down guys. Yeah. Let us sit down. Kama nilivyosema jana, nina furaha kwa sababu jana tulitoka wote kwenda ku print research yangu. Nashukuru Mungu, mwalimu wangu hakuwa msumbufu. Sorry. Yeah. Mwalimu wangu hakuwa msumbufu wa kutaka ile heka heka ya ku print, la sivyo ningekuwa nimepoteza hela nyingi sana kwenye research.
Mimi na supervisor wangu au mwalimu wangu tulikuwa tunafanya hiki kitu kimoja, sio mimi tu, mimi wote ambao tulikuwa tunasimamiwa na supervisor ambaye alikuwa ananisimamia mimi, ni supervisor mmoja. Kwa hiyo yeye alikuwa anatuambia utume kwa email au kwa WhatsApp. Kwa hiyo ukimaliza dokumenti yako, kama ndio umeanza proposal, unamtumia kwa WhatsApp, unamtumia kwa email, then anaipitia, kama kuna marekebisho atakurudishia. Ikiwa ile document ikiwa inaonyesha some comment ambazo sehemu ambazo hajazielewa au ameona kuna changamoto ama kasoro ya aina yoyote. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Lakini kwa walimu wengine au masupervisor wengine walikuwa wana wenzetu walikuwa wanaambiwa wa printi kwanza, yani una printi kazi yote then, nasikia kama macho yangu yanawasha. Una printi kazi yote, ukisha printi kazi yote then unampelekea ikiwa printed. Sawa, unaenda unamkabidhi, then yeye ndo anaanza sasa kuichora chora. Do you know how much hiyo inauma? Do you know how much it costs? Ha. Kwa ndo hivyo, kwa namshukuru Mungu kwenye research yangu mimi siku go through all that kuprinti, then karatasi zinarudi, karatasi zaidi ya 100, sijui 50, sijui 60, inarudi imechorwachorwa peni nyekundu. Wewe uogopi hivyo. So hivyo vyote ndio tulikuwa tumefanya ndani ya miezi 3. This research cost 3 months. 3 damn months. Hey, guy, kupata hii research. So supervisor wangu alinijibu wiki iliyopita, ambayo supervisor alinijibu, and I was, guys, I was like, what? Nimemaliza research, I cannot believe it. Nimepiga kelele humu ndani. Guys, this email right here, this email right here. Hey. Now wow, I was so freaking happy. Like what? Hebu si mnaiona ilivyoandikwa, mnaisoma? Eh? Mnaisoma? Yaani siku nilipokea hiyo email I was like, oh, ni kama nimeshavaa joo. Although bado naelekea, lakini I'm glad. Kwa hiyo hapa ndo research yangu. Kama nilivyowadokezea jana kwamba kila mtu alikuwa akisoma hii title. Si utaiona? Kila mtu alikuwa akisoma hii title hapa. Wanafunzi wenzangu, are you sure you can do this title? Are you sure you can finish this research? Are you sure? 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 Nikirudi nyumbani leo inaniambia au niache nibadilishe title au nifanyaje? Kwa sababu dhumuni langu la kufanya this kind of title ilikuwa ni kufanya PRPC, ni kufanya research ambayo ni based on PRPC. Napatia sijui maana Kiingereza sio chetu guys. Swahili is our mother tongue. Lengo langu la kufanya hii research ilikuwa ni kubase on PRPC. PRPC, PRPC. I don't know. Nitawaandikia hapo. Okay. Kwa hiyo hata siku ambayo nachagua supervisor ilinihitaji sana kumpata supervisor ambaye angenielewa nini ambacho nataka kukifanya kwenye research yangu. Nilimwandika supervisor mwingine. Nilimwandika supervisor mwingine. Nilimwandika kwa sababu niliamini kwamba atanielewa, lakini mara ya kwanza tulivyokuwa tunakusanya title mwaka jana mwezi wa 11, yule mwalimu ambaye nilimtaka ndo anisimamie alifanya ha, itakusumbua itakusumbua, hata kupa ushirikiano kwa sababu inahusiana na shirika la NHIF government, shirika la serikali ambalo ni NHIF, mambo ya bima za afya, ndio research yangu kwa imebase huko. Kwa hiyo mwalimu aliniambia itakusumbua, achana nayo, hawa NHIF wasumbufu, sijui nini nini, bla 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 bla. I was like, God, what do I do? What do I do? Nikasema fresh, nikamwambia mwalimu nitapambana nayo. Ah, you choose the hard way. Yes, I choose the hard way, so what? Oh, sikumjibu hivyo, ndani yangu ndo nilijibu hivyo, yes, I like the hard way. So nikasubmit ile title mwezi wa 11 mwaka jana, I mean 2023, and Mwezi wa kwanza sasa tulivyorudi tukiwa third year, guys, nikamtafuta yule mwalimu nikamkosa ofisini kwake. Nilipompigia simu like, "Mwalimu, nataka nikuletee title, nataka nianze research yangu." "Mbona mapema? Si mimi fresh fresh. Nisubirie au kama utaona unawahi sana, una mambo yako mengi, nenda kaiache ofisi fulani." Si ndo kufika kule, guys, amini kwamba nikikwambia Mungu yupo na Mungu akitaka wewe ufanye kitu kifanikiwe, trust. Trust the God. Trust that God. Trust that inner voice you are hearing inside. Nilipokuwa nimefika pale ofisini nikasema ha, nikakuta mwalimu, yani yule supervisor anakagua watu ambao wako kwake wanafanya research. Then niliona orodha kama ya watu sita saba. Nikasema mbona mwalimu huyu ana watu wachache? Nikasalimia, then nikaambia mwalimu, kuna mwalimu fulani ameniambia kwamba nije nikabidhi title yangu kwako. Akasema, "Oh, hebu isome." Sikumpa karatasi, hebu isome. Nikamsomea, akasema, "Unataka kufanya PRPC? Okay." Hayo pale pale nikaamua kubadilisha pale pale, yani pale pale mindset yangu ikaniambia huyu ndo mwalimu wako wa kukusimamia research yako. Guys, nikasema ndio nataka kufanya PRPC. Nikaanza kuwaza ndani yangu, sauti inaniambia mbona mwalimu uliokuwa umemtaka akusimamie hakukuelewa unachotaka kukifanya, badala yake akakwambia ngumu, sijui nini. Nikasema God, huyu ndo mtu ambaye umeniandalia mimi anisimamie research. Nikarudi stationery, nikaiandika title upya, nikabadilisha jina. Badilisha jina pale, nikamweka yule pale saa mwingine. Kumpa ile karatasi na mbona umeniweka mimi ndo supervisor wangu? Yeah, eh. Mimi nilijua tu saa fulani yeye ndo anayeshughulikia masuala ya kupokea title, lakini sikuwa basic kwamba ndo nimemchagua yeye as a supervisor. Lakini guys, I'm telling you today, nikiwa nimebind na huyu baba ambaye ndo nilibadilisha jina ofisini kwake, nilibadilishia pale na kumfanyia supervisor wangu, nilibadilishia pale pale ndani. And guys, kwa masomo darasani, mara ma assignment, mara manini, so I was very busy. Huku tena unatakiwa kazini, ukirudi umechoka hivyo yani. Kwa hata kama nilikuwa naandika, nafanya kazi usiku, naandika labda chapter 1, chapter 2, napumzika, chapter 3, chapter 4, napumzika. Yani nilikuwa sifanyi ile kwa motisha kwamba nashukuru Mungu tu nilikwamba nilipata akili ya kwanza mapema, so it's a good thing. Lakini pia nashukuru Mungu kwa ajili ya supervisor wangu ambaye amenisimamia kutoka huko mwanzo mpaka mwisho. And that is the story of this research. My title is Communication Breakdown at NHIF and the Contribution of Media on Organizational Performance, Case Study in Iringa. So, hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii hapa hii. Tumebind. So, leo ndo napeleka kwa sababu kuna sehemu hapa natakiwa okay. Unaona? Kuna sehemu hapa supervisor wangu anatakiwa asaini kwamba amesimamia na amethibitisha yaliyoandikwa humu ndani. Guys, na mimi natakiwa nisaini hapa, and I'm going to sign this here right now, right now, like right now. Let me grab my pen. Okay, this is the pen. Okay. There. Ni kama nimeshavaa joho. Do you know the feelings I have right now, guys? So, ngoja tupeleke kusubmit this research. Are you guys going with me? Yeah, I'm taking you guys with me. Lakini before that, then tukitoka kusubmit ofisini research, nitaenda NMB wakala. Yeah, nitaenda NMB wakala because today tarehe 1 mwezi wa 8 I need to pay my rent. Guys, let's go. Lakini sijui kama nitapata fursa ya kurekodi nikiwa ofisini, so nitajaribu kuangalia nafanyaje. Because this vlog is about my research. Let's go guys, shall we? We're back home. Nina cha kujitetea. Yeah, ndio ninacho cha kujitetea. Anyway, unfortunately nilishindwa kurekodi kule wakati wa kukusanya research. You know, ni ofisi za watu. That's why I couldn't do that. This juice is so freaking sweet. See, nimeshindwa kurekodi. Ningefurahi sana mngeona the way nilikuwa na submit ile vitabu vyangu vya research vinavyosainiwa and all that stuff ambayo imenisaidia kukamilisha research yangu, lakini I'm glad I did. Yeah. Anyway guys, thank you kwa kuwa na mimi. Saizi ni saa 8 saa 9 kasoro. Yeah. Saa 8 saa 9 kasoro ni muda wa lunch na nimeagiza chakula ni chips, chips yai. Yeah. Ni chips yai. Nimekipenda hichi kidude, nimependa rangi yake, inavutia, ni rangi nzuri, lakini the material kujuu white and na ilivyo ngumu, yeah. Ni ngumu, means hata ikidondoka bahati mbaya, slips on your hand, you can definitely be sure iko salama, ni nzuri. Girls love cute stuffs. Yeah. So guys, nimeagiza chakula, nitakuja, nitakula, then I will go take my nap because I'm feeling so sleepy. Nitalala kidogo then nitaamka baadaye. Yeah. So asante kwa kufuatilia video zangu na kuangalia video hii. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuturn notification on, na kama huja subscribe umepita tu ukabahatika kuangalia video hii, na wewe pia nikushukuru for passing by. Please subscribe down below, turn the notification on. Sio mbaya ukiacha comment kwenye comment section, like video hii kama umeipenda. Ooh. So see you on the next video. I love you. Take care you.